Tumalizie kurasa kwa hili. Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita limetoa siku 15 kwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo kumwandikia barua ya onyo mkuu wa idara ya afya kuhakikisha miradi inaendelea kukamilika ili kuondolea adha wanayoipata wananchi. Baraza hilo ambalo baadaye lilijigeuza kama kamati kwa ajili ya kumjadili mkuu wa idara ya afya ambaye ameonekana kukwamisha ujenzi wa miundombinu ya maji kwenye zahanati ya kijiji cha Kifita Mwamakiliga, hali iliyopelekea kucheleweshwa kwa huduma ya maji kwenye vituo hivyo.
Kutokana na usimamizi hafifu wa mkuu wa idara ya afya, baraza linakuagiza mkurugenzi mtendaji kuwa mkuu wa idara umwandikie barua ya onyo, na tunatoa siku 15 miradi hiyo iendelee kutekelezwa haraka na iwezekanavyo.
Pesa hii iliingia mwezi wa 10 tarehe 4 mwaka uliopita. Ni muda mrefu mpaka sasa hivi taarifa ya utekelezaji imekuwa iko chini sana, na hii ilibainika baada ya wizara kamati ya fedha kutembelea miradi na kukuta miradi inasuasua.
Kwa ukiteuliwa kuwa mkuu wa idara ya halmashauri, lazima uwe na huo uwezo wa kuchagua kosa dogo, kwa sababu kila siku utafanya makosa, ila kuchagua kosa dogo lisilokuwa na madhara kwenye taasisi.
Miradi yote ambayo nyinyi waheshimiwa madiwani wamesisitiza na wameshauri katika kikao hichi, ni vizuri mkurugenzi afanyiwe kazi kwa wakati.